Na kama kuna silaha ambayo Chadema tunatakiwa tuilinde ni umoja wetu, kwamba kila mmoja wetu akilia lazima wenzake tulie naye kwenye bega lake, kwamba kila mmoja wetu akiumizwa tumeumizwa wote, sio tunaumizwa alafu baadaye kila mmoja anatafuta cha kwake. Huo umoja wa chama, msimamo wa chama hatutaweza kuujenga. Kwa hiyo kuna maamuzi ya kisiasa yenye gharama. Gharama zake ni kama kukataa vitu 19. Ndugu zangu wa Pwani, uchaguzi wa mwaka 2010 tulikuwa na wabunge wa viti maalum 42. Safari hii tulitegemea tupate wabunge wa viti maalum 65 kati ya 115. Tulikuwa tunafikia 65 mpaka 75. Eti tunapewa 19. Na kwa taarifa yenu, Chadema hatujengi chama hiki kwa ajili ya viti maalum. Na wamama tumewaambia na tunawaambia tena. Na kwa sababu hiyo tuliamini kwamba wabunge wengi wa Chadema wanawake wana uwezo wa kushinda majimbo. Kwa hiyo kilikuwa chama chetu ni chama cha kwanza kilichoruhusu na kuwapa nafasi kina mama kugombea. Tulikuwa na wagombea kina mama 60 na ngapi? 62 nchi nzima. Yaani wengi kuliko vyama vingine vyote changanya na CCM, hawakufika watu hata 40. Sisi Chadema pekee tulikuwa tuna wamama wa shoka zaidi ya 60 katika majimbo, tukijua hao watashinda majimbo na tutakuwa na kina mama wengine 65 kwenye viti maalum, kwamba Chadema tu tungekuwa na wabunge zaidi ya 120 wanawake. Matokeo yake wale wabunge tunaoita COVID 19, wale COVID 19 asilimia 90 yao walikuwa ni wagombea wa ubunge. Kina MBOWE wakaondoka. Yaani tukasema chama hiki hakina sura ya mtu, kimejengwa kwa misingi. Yeyote atakayegeuka kukengeuka misingi ya chama hiki, msumeno na musu. Sijui mnanielewa? Hatufungi mapenzi na kiongozi yeyote hapa. Tunafunga mapenzi kwa wivu mkubwa na chama chetu. Ukitizungua tunakunini? Ni Mchaga na Kiswahili tena. Ukituzingua tunakunini? Tunakuzingua. Kwa sababu rafiki ya adui yako ni adui mbaya zaidi kuliko adui mwenyewe. Yaani na kuache kina mama hawa tumewajenga wenyewe, tumewapa nafasi, tumewakweza. Kamati kuu tumekaa, tumefanya tafiti za kutosha, tukatambua tuna uwezo mkubwa sana wa fedha. Ni hivi, ndugu zangu wa Pwani, chama chochote cha siasa ni wanachama, wanachama na wapenzi. Chadema hatujapungukiwa wanachama, Chadema hatujapungukiwa wapenzi. Na mojawapo ya masharti ya wanachama wa Chadema ni lazima kila mwanachama alipe kinachoitwa ada ya wanachama kila mwaka. Hiyo mnajua, si ndio jamani? Lakini ada ya wanachama wa chama hiki ni shilingi 2500 tu kwa mwaka, sio kwa mwezi. CRDB ndio benki ambayo inakusanya fedha kwa niaba ya chama chetu. Tangu tumeanza mradi huu, kila benki inatukimbilia. Maanake wanajua watakusanya mabilioni ya fedha, kwao ni biashara. Katika shilingi 2500 inayolipwa, unalipa kwenye simu, umlipi mtu taslimu, inakwenda moja kwa moja CRDB. Asilimia 20 ya fedha hizi ambayo sasa shilingi 500 ni commission, Kiswahili sijui tuite nini, ni gawio la yule aliyekuandikisha.
Hapo tumeweka mtego ambao mtu yeyote ambaye anataka kutafuta pesa unaweza ukawa wakala wa Chadema ukaandikisha watu, wakilipa pesa ikaenda CRDB, wewe moja kwa moja unapata 500 yako. Kwa hiyo ukiweza kuandikisha wanachama 20 wakalipa 20, uone 10,000 yako. Wakala wa Chadema ana uwezo wa kutengeneza fedha kuliko wachama wa Voda, kuliko wakala wa Tigo, kuliko wachama wa Airtel nchi nzima. Kwa hiyo kama unaandikisha hapa Mlandizi, wewe ukamshawishi mtu akalipa 2,500 yake, wewe una 500 yako. Huo mfumo wa kielektroniki huo wa kidijitali utakupa mambo yote, mpaka utaandika mimi wakala na namba yako ya simu. Baada ya muda simu yako itaingizwa hela 500 yako. Inabaki 80%, maana 20% imeshaenda kwa wakala. Katika 80% iliyobaki, mnanielewa jamani? 20% inakwenda makao makuu. 20% inabaki 60%, si ndio? 5% inakwenda kanda. 5% inakwenda ofisi ya mkoa. 50% iliyobaki inakuja kwenye jimbo. Kwa hiyo namna mnavyoongeza wanachama ndio fedha inavyorudi kwenu.
Ili kuwa mwana
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.